Kuna kwamba Askofu Dominic Kimengich ametawazwa rasmi leo kuwa askofu wa dayosisi ya kanisa Katoliki jimbo la Eldoret.
Maelfu ya waumini wa kanisa Katoliki pamoja na viongozi wa kisiasa akiwemo Naibu Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi walihudhuria.
Na Mkazugunga na taarifa hiyo.
Hatua kwa hatua, viongozi wa kanisa Katoliki walimuongoza Askofu Dominic Kimengich katika uwanja wa seminari mjini Eldoret. Hapa katika hafla ya kumtawaza rasmi kuendeleza nyayo za Cornelius Korir aliyekuwa askofu wa jimbo hili kabla ya kuaga dunia Oktoba mwaka 2017. Hafla iliyoongozwa na mwadhama wa jimbo la Nairobi, Kardinali John Njue.
We want you to focus on establishing na programs ya maendeleo katika diocese yetu, lakini kazi ya amani, tutadumisha amani katika kaunti yetu.
Tuweze kuhamasisha mipaka ya Turkana na Baringo, mipaka ya Turkana na Baringo na Samburu pamoja na Elgeyo Marakwet ili iweze kunyamaza kabisa.
Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Naibu Rais William Ruto na mwenzake kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi wakiwa katika jukwaa moja,
Kukuimbia wimbo mpya wakikuabudu.
Na sauti za siasa hususan swala la BBI halikukosa kusikika.
Uongozi wenye uadili, wenye maono, pasipo na ufisadi na pasipo na uongo na mambo ambayo yanawaweka Wakenya katika mirengo na mipaka, ni uongozi ambao utapeleka taifa letu mbele.
Pengine Mungu angetoa roho yake kidogo na kusambaza kwa hii hema nyuma hapa, sisi zote tupate hiyo roho ya Bishop wetu Dominic.
Maombi mingi Kenya hii sasa inatakana ielekezwe kwa viongozi wa siasa. Nafikiri hapo ndio mahali matatizo ya Kenya huanzia.
Jukumu kuu sasa kwa Askofu Dominic Kimengich ambaye atahudumia kaunti za Uasin Gishu, Nandi na Elgeyo Marakwet ni kuhakikisha kwamba amani inadumu katika jimbo hili. Askofu Kimengich amehudumu katika kaunti ya Turkana katika dayosisi ya Lodwar tangu mwaka 2011. Kazogunga, Runinga ya Citizen.